Tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu amezidi kutilia mkazo juu ya mfumo wa ugawaji wa majimbo ya uchaguzi nchini, akidai kuwa umejaa upendeleo mkubwa na unaminya uwakilishi wa kidemokrasia hasa kwa vyama vya upinzani. Sasa akizungumza mkoani Dar es Salaam Machi 2, 2025 katika mkutano kati ya Chadema na Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF uliofanyika makao makuu ya chama hicho, Lissu anasema kuwa majimbo 264 ya sasa yamegawanywa kwa upendeleo mkubwa katika ngazi mbalimbali. Huyu hapa Mheshimiwa Lissu akizungumzia ugawaji wa majimbo kwa mtazamo wa chama chake Chadema.
Tunajadiliana, karibu. Pointi ya pili, kumekuwa na uharibifu sana katika mfumo wetu wa uwakilishi. Nazungumzia majimbo ya uchaguzi. Tuna majimbo 264. Hayo majimbo yametengenezwaje na kwa sababu gani yako hivi? Katiba inasema majimbo yatengenezwe namna gani? Na hiyo njia ya katiba ya kutengeneza majimbo iko sahihi kiasi gani? Na shida ni nini? Hayo majimbo 264 yametengenezwa kwa upendeleo mkubwa sana. Kwa upendeleo mkubwa sana. Upendeleo kati ya Tanganyika na Zanzibar ni moja. Upendeleo kati ya miji na maeneo ya vijijini mbili. Upendeleo kati ya mikoa na mikoa tatu. Na kwa ujumla wake upendeleo huo umevuruga kabisa dhana ya usawa wa uwakilishi wa umma na umevuruga haki ya vyama vya upinzani kupata wawakilishi. Sasa nisikilize kwa makini. Katiba yetu inasema majimbo ya uchaguzi yanapaswa kutengenezwa na tume kwa kuzingatia vigezo viwili. Vigezo viwili. Kigezo cha kwanza kinachotumika kugawa majimbo ni uwepo wa miundombinu, barabara, njia za umeme, maji, na vitu vya aina hiyo, reli na vitu vya aina hiyo. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili ni hali ya kijiografia. Hali ya kijiografia ni nini? Milima, mabonde, misitu, maeneo ya ukame, maeneo yenye mvua nyingi, hali ya kijiografia. Sasa point ya pili.
Morning Express.
Haya, sasa kwa mujibu wa Mheshimiwa Lissu yeye katika mazungumzo yake anasema hivyo vigezo alivyovitaja hapo kwa mujibu wa katiba ambapo vinapaswa kugawanywa kwa kuzingatia vigezo hivyo, miundombinu, barabara, umeme na reli na kadhalika, na hali ya kijiografia kama vile ukubwa wa eneo, milima, mabonde na misitu. Lissu anasema anahoji uhalali wa vigezo hivi kwa sababu havizingatii pia idadi ya watu wanaowakilishwa. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akizungumza jana na wahariri wa vyombo vya habari waliokuwa wakizungumza namna ambavyo chama hicho kimeanza harakati zake. Ndio? Sawa. Endelea kuwa na sisi, tuandikie maoni kupitia 0683 80 29 66, lakini pia tuandikie kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio, Unaweza kutuandikia pia kupitia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook, X, kote huko. Unaweza kutuandikia na sisi pia tukasoma ujumbe wako. Lakini pia kwenye hiyo hiyo taarifa ya Chadema, mwenyekiti huyo wa Chadema Tundu Lissu ameeleza kuwa mageuzi yaliyofanywa ya kuwa na kura ya ndio au hapana iwapo wagombea wengine wataanguliwa hayatakuwa na maana ikiwa masuala mengine ya mabadiliko hayajaangaziwa na kurekebishwa kama watumishi wa tume ya uchaguzi kuteuliwa na rais. Sasa Lissu ameyasema hayo jana wakati akiendelea kuzungumza na wahariri wa vyombo vya habari. Huyo hapa.
Na Samia alipokabidhiwa hiyo ripoti Agosti mwaka 2021 alisema hivi, mkaangalie iko kwenye YouTube. Alisema tulitumia mbinu za nani, kikosea kikawafix. Unatengeneza uchaguzi, mfumo wa uchaguzi ili kufix watu, sio kuwezesha uchaguzi wa kidemokrasia. Unatengenezea watu mitego ili wanase waondoe kwenye uchaguzi. Mkaangalie.
Lakini alisema hivyo kwamba irekebishwe.
Na akasema hivi, na akasema irekebishwe.
Ndio.
Imerekebishwa? Imerekebishwa?
Imerekebishwa.
Kwa sababu unazungumza mambo usiyoyajua. Ngoja nikueleze sasa.
Imerekebishwa.
Kilichorekebishwa kwenye mfumo wa uenguaji wa wagombea ni kwamba moja, hutaenguliwa na msimamizi wa uchaguzi. Yaani hata kuwekea pingamizi. Kukuengua atakuengua kwa pingamizi la NAREA, TADEA, DP, ADC, wale wale. Atakuengua. Sawa sawa. Akisha kuengua, kama mmeenguliwa wote, sheria inasema hivi, huyo anayebaki peke yake atapigiwa kura ya ndio au hapana. Kwenye sheria iliyopita ilikuwa inasema huyo anayebaki peke yake anahesabika kuwa amechaguliwa.
Hapo hapo
Kwa hiyo kilichobadilika ni kupigiwa kura ya ndio au hapana.
kuna hoja mbili hapo.
Ngoja nimalizie. Sasa nyie mnajua, nawauliza kwa sababu nyie ndio mnaopiga kura wa Tanzania. Anayehesabu hizo kura za ndio au hapana ni nani? Mwaka jana sheria ya mwaka jana ya vijiji na mitaa ilikuwa inasema hivyo hivyo, watapigiwa kura ya ndio au hapana.
Morning Express.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.